Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Nikikumbuka ulionitendea, napiga magoti, nasema asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Nikitafakari mema yote kwangu, napiga magoti, nasema asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti, nasema asante.
Nikitafakari mema yote Baba ulionitendea, nasema Kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Oh, nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Oh, nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Baba, nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Kumbuka yale yote ambayo Mungu wa mwanzilishi amekutendea. Kwa hakika kila mmoja anao ushuhuda ambao Mungu amemtendea. Pewa kukumbuka, umtukuze Mungu wa mama mwanzilishi, umuinue, maana kuna anayetamani kuwa mahali kama hapa lakini ameshindwa. Ni neema kuu ambayo Mungu wa mwanzilishi anatujalia siku baada ya siku. Hivyo tumtukuze, tumwabudu. Anastahili kupokea sifa na utukufu. Haleluya! Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Baba, nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Baba, nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu,
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Basi.
And God had set some in the church, first apostles, secondly prophets, thirdly teachers, after that miracles, then gifts of healing, help, government, diversities of tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine miracles, miujiza, maonyo, maongozi.
Some miracles. Give, miracle. The word of warning. Government.
Haleluya.
Hallelujah.
Walimu, manabii.
And teachers and prophets.
Lengo mwili wa Kristo ukamilike.
The idea that the body of Christ may be sanctified.
Ukiona Mkristo anakaa humu, dhambi zimemshinda, huyu hajajaliwa kupokea, ana roho isiyotawalika, isiyojifunza.
If you find a Christian staying here and he's overcome by sin, he has not been enabled to receive. He has a spirit that cannot be ruled, which cannot learn.
Amen.
Amen.
Roho ya laana hii.
He has a spirit of a curse.
Na yuko humu, amemwamini Bwana Yesu, aidha hajaamini neno lake kwamba anaweza kuokolewa na hili.
And he's here. He's believing Jesus Christ. Either has not believed in his word that he can be saved from this.
Maana ikiwa Yesu alisema msichukie, basi ana uwezo wa kunipa mimi niweze kusamehe.
Because if Jesus said it should not help, then he has power to give me to forgive.
Kule moyoni anasema nitawezaje kusamehe watu mimi?
In your heart he's saying, how will I be able to forgive people?
Na pale ninapoishi watu ni wa makwazo mengi.
And where I'm living, people are offending me.
Na Bwana Yesu aliishi katikati yetu, watu wa makwazo na kutukana, na alikuwa na mwili kama huu wetu, lakini akaweza kuishi hapa duniani kwenye makwazo na kutukanwa na kulaumika.
And Jesus lived in the midst of those people. People of offenses and insulting. And he was in the flesh like we. But it was possible for him to live in this world where there are offenses and insults and to be blamed.
Amen.
Amen.
Na hakulaumu mtu.
And he never blamed on anybody.
Kwa ajili hiyo hata mauti haikumuweza.
And because of that, even death did not overcome him.
Kwa nini akawe mautini?
Then why should he stay in death?
Akatoka kifoni, ili wewe ukimwamini utoke mautini.
He came out of death. So that when you believe in him, you can also come out of death.
Uwezo wa kuokoka huko, maana tuokoaye ni Bwana Yesu.
Then the power of salvation is there. The one who gives us is Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.